Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
Habari itakuwa ni mtu amemuuma mbwa. Mtu akiambia mtu amemuuma mbwa, hiyo ni news, hiyo ni habari. Habari sisi hapa ambayo tunakwenda nayo sasa hivi, ndio habari tunayokwenda nayo sasa hivi. Sio kwamba watu wetu wanajua kwamba kuna ukimwi, sio kwamba watu wetu hawajui kwamba watu wanakufa kwa ukimwi. Hiyo sio news. News hapa ni kusema leo kupitia tamasha hili la Wasafi inatoka kauli moja ya vijana kwamba ngono zembe kuanzia leo bye bye, tunaachana nayo. Ngono zembe kuanzia leo. Nisikizeni, mmenyamaza kwa sababu sasa mmejua hapa kuna habari inazungumzwa. Watakubeba hapa, watakubeba kwenye mfuko wa ramo, watakupeleka pale, utabeba hivi, unashangaa hii ni binadamu amebebwa hapa. Kwa nini? Wewe umetoka hapa kwa vile ni kijana, unapenda mambo haraka haraka, unabandua macho hapo, unabandika hapa, huko wapo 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 wapo. Kila unachokutana nacho mbele yako unasoma tu, unasoma tu. Sema hivi, hatutetereki. Semeni hatutetereki. Asante sana. Mwangalie jirani yako kama hasema hatutetereki, ndiye sangoma mwenyewe. Kwa hiyo tunalo hilo tatizo na ujumbe umeletwa hapa. Lakini sasa binadamu anavyoishi, yako mambo mengine yanakuwa ameshatokea sasa hakujua. Moja, tunataka watu waende wakapima afya zao. Kuweza kujua tu mwili wako umekaje. Kuweza kujua tu kwamba kuna tatizo. Na ukigundua kwamba kuna tatizo, nalo Mungu anasema bado sijawasahau. Ndio. Kwa hiyo kama tunajua kwamba nina tatizo, kwanza hiyo ya kwanza, 90 ya watu kwenda kujua kama afya zao. Sio wewe unatembea na rafiki yako, anakwenda anauliza kule hospitali, anapewa matokeo, alafu unapata matokeo, unasema kwa vile rafiki yangu amesema kwamba yuko salama na mimi niko salama. Kama zuzu hivi unashangilia. Kama umeoa unasema kwa vile mume wangu amesema yuko salama, basi na mimi niko salama. Na Diamond, mimi niisikize ile dialogue yako. Na naomba mnisikize vizuri. Kwa hiyo tunaweza tukashangilia hapa, tukashangilia Diamond kesho ndege na wenzake na akina Queen Darling wanaondoka wanakwenda zao. Alafu tunaachwa hapa hivi hivi. Tunataka kesho wakiondoka hapa tuupate ujumbe. Ujumbe wao unatuambia hivi, wavulana, nisikia ile dialogue, mimi nakufuatilia. Walio wengi ndio ambao wanaweza wakadetermine ama mtu avae condom au asivae. Yaani unajua pale huwa kuna kuwaga na kimuhemuhe fulani. Kile kimuhemuhe kinapotokea pale, control kubwa kwanza inaanzia kwa kijana mwenyewe mvulana. Alisema pale, nikasikia nasema that was very brilliant. Nikaiona ile, nikaiona point yake. Kwa hiyo tunaanza kwanza na watoto vijana wetu wa kiume. Kwamba unapokwenda pale ujue kwamba unadili na situation ambayo already imeshavurugika. Kwa hiyo ukaenda wewe ukaanza kupigana ngumi bila kuvaa gloves hapa, utachubuka. Na kuchubuka kwako umebeba mzigo. Na ukibeba mzigo hapa ujue kwamba mafanikio yote na familia yako yote inabaki pale. Hilo la kwanza amelisema pale. Na akasema kwa hiyo watoto wa kiume, sio kwamba watoto wa kike wasichukue tahadhari, wao ndio wa kwanza. Amesema zaidi ya hapo. Akasema hivi, inaonekana pia ambao wako tayari kupimwa kike, lakini wa kiume wana resist. Bado tunaona tatizo kwa upande wa wavulana. We mwambie kijana mwenzako anaongea hapo, wewe ndiye sangoma mwenyewe ndio unazungumzwa. Wa kiume. Kwa hiyo hawaendi kupima, na wanaume kwa ujumla wetu sasa hatuendi kupima. Wamekuja wenzetu hapa wanatuambia hivi, mkicheza na ukimwi, haya mafanikio mnaotamba hapa kusema Toronto, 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 Toronto itaishia hapa. Kwa nini? Yatakuja mafanikio lakini hayatakuta watu hapa. Watu tutakuwa tumeondoka. Kijana unayenisikiliza hapa, wewe kama umekwenda kwenye makundi ya watu ambao wameshapoteza dira, hata shule kwenda wamekwenda kwa sababu wamelazimishwa na wazazi wao. Wao unamng'ang'ania tu uko naye hapa, tamasha linakwambia mpige send off huyo jamaa haraka sana, achana naye.
Unang'ang'ana na mtu rafiki hapa ambaye anakuingiza kwenye korongo, wewe unakwenda naye una Bakari kwa sababu ni mcheshi sana, inakusaidia nini? Ujumbe unaoletwa hapa, tujisahihishe na tuhakikishe kwamba tunaondokana na matatizo haya. Mwongozo wa 5 wa mwaka 1972 ulizungumzia maadui wakubwa watatu: ujinga, umaskini na maradhi, na ndio tuna address hapa. Mwaka 1972 mwongozo ule ulishaona hilo tatizo, na mama yao hao wote waliotajwa hapa alituambia rais wetu mstaafu Ali Hassan Mwinyi ni ujinga. Hebu sema ujinga, sema ujinga, sema ujinga. Ujinga sio maana yake kwamba tunatukanana hapa, maana yake ni kutokujua. Hujui tu. Wewe unakwenda tu unaparamia tu, paramia tu, paramia tu. Mama yao anayezaa umaskini ujinga, anayezaa kitu kinachoitwa ujinga wenyewe ujinga, anayezaa hapa kitu kinachoitwa umaskini, umaskini wenyewe, anayezaa hapa kitu kinachoitwa maradhi haya yanayozungumzwa hapa, ujinga ndio kinazaa. Ngoja nikwambie vizuri kijana unanisikiliza hapa, ukienda pale Kitete pale hospitali ukalazwa pale kwa sababu umekutwa na matatizo haya tunayozungumza hapa, uwe na hakika ndugu yako mmoja atakuja kukuangalia pale mpaka upone au mpaka uondoke pale kitandani. Kama ni baba au mama, wote watakwenda pale kukuangalia. Na akikaa pale, mtu mmoja atakaa pale, ukikaa mwaka mzima, na mtu mmoja atakuwa anakuangalia mwaka mzima pale. Kama ni baba atakuja mtoto wa kiume, kama ni mama atakuja mtoto wa kike, na wote watakaa pale wanamwangalia. Atatoka mtu ataambia peleka chakula, ataambia peleka chai. Kutakuwa kuna medical officers pamoja na attendants watakuwa wanamwangalia mtu mmoja. Kwa sababu hao watu wote pamoja wamekaa pale wanamwangalia mgonjwa pale asije akaondoka duniani. Kwa nini? Tukizubaa mama atakufa, kaka atakufa, dada atakufa, shemeji ataondoka na kadhalika. Kwa hiyo ukichanganya na manesi na madaktari na wahudumu, Dr. Honorata, watu 10, 12 wanakaa wanamwangalia mgonjwa mmoja. Kwa nini? Ujinga. Hatukuzuia hiyo habari. Nisikilizeni vizuri. Akikaa pale, bahati mbaya Mungu akamchukua, akiondoka, tunarudi tunaanza nyimbo, mbinguni kuna makao mazuri sana. Unaona, mmehamia mbinguni, mmeacha habari ya Isevya, Ipuli, Kariakoo, Kidatu, mmepaacha, mmehamia mbinguni. Mbinguni Baba kuna makao mazuri. Leo wakina Platnumz wanatuambia makao mazuri yako hapa duniani, Ipuli hapa, kila kitu. Zingatia masharti uliopewa. Cha kwanza, kama ni Muislamu au ni Mkristo, shika amri za Mungu. Shika tu hiyo. Hata usikimbilie kwanza kwenye hiyo habari tumesema ya gloves. Akija shehe hapa au akija askofu hapa, hata sema vaa kondomu, atasema zingatia amri. Iko amri inasema usizini. Alafu pili, kama unaamua kufanya hivyo uwe mwangalifu. Sisi wa upande wa serikali tunasema hivi, kama wakipuuza hayo yote, ndio ujumbe unakuja hapa, anasema basi kama wamepuuza, walau akenda avae gloves. Na kama ameshakuwa ahakikishe kwamba anapata dawa za kuvaa zaidi. Na kama anakwenda asije akafanya maambukizi mengine mapya. Kwa maneno mengine, tamasha linalokuja hapa linataka tuwe na badiliko la ghafla la kitabia. That is the message. Wakina Platnumz, wakina Diamond wakiondoka hapa, tutabaki na nini? Nyinyi mtabaki hapa tamasha, tamasha, kanyaga, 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 kanyaga. Sawa, watakanyaga kwa maana ya kupata burudani. Na sisi tuko vizuri. Jioni leo na mimi nakuja kukanyaga jioni. Kwa hiyo watu wote tuje kule. Tunataka wenzetu hapa ambao wanatumia gharama, wanatoka kule wanakotoka, wanakuja mpaka hapa, wanatuletea ujumbe, wanakuja kuzungumza na sisi. Watu wa Mungu, naomba mtulie, mnisikilize. Mungu anatuambia hivi sasa, naona hii ndio njia pekee ambayo mtasikiliza. Mnatakaje? Mnataka mpaka mtu atoke kwa wafu aje hapa akawaeleze ndio mumwamini? Kule duniani kuna akina Agrey Mwanri, kuna akina Honorata, kuna Eric Kitwana, kuna viongozi, kuna madiwani, kuna wenye viti, kuna mkuu wa chuo, kuna wanachuo. Wasipowasikiliza hao, hata angetoka mtu kutoka kwa wafu hatasikiliza. That one the message. Kijana ulioko hapa, Acha habari ya kunungunika na kulalamika. Kila wakati unalalamika, unalalamika. Wewe utakuwa na watu wawili ambao watakuwa wanakusumbua katika kichwa chako. Mtu mmoja wa kumwomba msaada, mtu wa pili wa kumlaumu. Achana na hao watu wote wawili. Wa kumwomba msaada achana naye, wa kumlaumu achana naye. Mtafute Mwenyezi Mungu, mwambie Mungu nakukabidhi maisha yangu. Atakuondolea watu wa kulaumu, atakupa na watu wa kumwomba msaada. Rais wa Marekani, namalizia Bwana Diamond, alafu takuita wewe uje usalimie ndugu zako hapo. Aliwahi kusema siku moja, ningepewa saa 8 kukata mti, saa 6 ningetumia mimi kwa ajili ya kunoa shoka, na saa 2 ningezitoa mimi kwa ajili ya kukata mti wenyewe. Anaitwa Abraham Lincoln. Unisikize vizuri. Tumieni muda mrefu kutoa elimu kwa vijana wetu. Tumia muda mfupi sana kwa ajili ya kuondoa tatizo lenyewe. Utaondoka. Mao Zedong wa Wachina alisema tatua tatizo la msingi kwanza. Ukishatatua tatizo la msingi kwanza, matatizo mengine yanaondoka automatically. Resolve the primary contradiction first. The secondary one will go automatically. Itaondoka. Tatizo la msingi tumelisema hapa ni kutoelewa tu, kutokujua tu. Mwisho wa siku mtu achukui hatua, matokeo yake yanakwenda. Leo tamasha linapokuja hapa katika mkoa wetu wa Tabora linatusaidia kutatua tatizo la msingi. Tutatumia muda mwingi kutoa elimu kwa ajili ya vijana wetu ili waelewe. Tutatumia, na ndio maana namuomba na mkuu wa chuo, program za wadau kama hao waliokuja hapa akina Diamond zipe, na kuna tailor made courses ambazo zinatolewa hapa chuoni. Ingiza katika program zako ili uweke alama kweli, na vijana hapa wakiondoka waseme hakika tulipokwenda pale tulipata ujumbe ambao ni tofauti kabisa na ujumbe ambao tumekuwa tunaupata mara kwa mara. That one, that one. Rais Barack Obama Marekani alisema watu wa kawaida kabisa, vijana wa kawaida kabisa wanaweza kufanya mambo ya ajabu sana sana. Ordinary people, ordinary young people can do some extraordinary things. And that is the message ambayo mletewa hapa. Mwisho akamalizia na yes we can. Na nyinyi hapa nataka mseme tunaweza, semeni tunaweza. Semeni tunaweza. Kule nje semeni tunaweza. Mungu awabariki watu wa Mungu. Leo watu wote kiwanjani kule. Tumeweka maaskari kule, mkuu wa wilaya ameshatuandalia vizuri. Pale baba ukijifanya wewe unakuja pale kibaka mzoefu utakutana na wazee wa kazi. Wamevimbisha pale, umepanda msuli kama kiazi kitamu. Yaani wewe mtu mmoja tunaweza tukakukabidhi hapa mabausa kama watatu. Alafu wanashuka na wewe jumla jumla. Yaani pale sisi kazi yetu sukuma ndani, sukuma ndani, sukuma ndani. Asisubutu kibaka mzoefu, hata kama umetoka mkoa wa jirani ukaja ukatuletea mambo hapa hapa, utatembeza undava undava hapa, ni undava undava tu, utatembea undava undava hapa, ndio utatembea hapa. Kwa hiyo watu wote mwende kule kule, piga mambo yako vizuri, mnakwenda pale mnaruka kanyaga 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 kanyaga. Diamond, mimi muziki ambao ulinivutia sana ni ule muziki ulikuwa dalili ile unaitwa My Number One. Ule muziki ule mpaka leo ule muziki basi nakuona umecheza kule kwenye jukwaa huko kaka. Basi mimi mwenyewe inatosha kwa leo, zile kelele zote zimekwisha. Ngoma draw. Mungu awabariki, God bless you. Asanteni kwa kunisikiliza. Sasa nao heshima kumkaribisha Diamond Platnumz ili aweze kuzungumza na nyinyi. Kanyaga, kanyaga, kanyaga.
Zombie. Kanyaga fanya kitu wanafiki, kanyaga kama mbea sio rafiki, kanyaga kama fisi ana roho ya snitchi, akulisha kuishi kwa mipepe. Kanyaga wazee wa shobo kudandia,